Nasema vya kale ni dhahabu na mimi nazileta tena kwako. Na leo tuko na huyo mrembo anaitwa Beyonce. Yeye ni mtoto wa rais bana, kwa hiyo ulinzi kwake ni kitu cha kawaida. Hata pesa yani kwake analala nazo tu. Si unajua tena watoto wa viongozi hawana shida ndogo ndogo. Akiwa ametulia na kuja rafiki yake pale na nini, wanaendelea kupiga mastori, sifa nyingi. Si unajua tena mtoto wa bosi machao waga wakosekanagi bwana. Kwa upande mwingine tunakutana na huyu dada jina lake anaitwa Ciara. Sasa yuko kwenye safari zake, kwa mara ghafla gari zikatokea mbele mbili, moja ikafunga barabara kwa mbele. Jamaa huyu mmoja anaitwa Raji anatoka na kuuliza shida ni nini? Wakamuuliza hela ziko wapi? Raji akauliza hela gani? Akajibiwa na risasi mbili bwana. Raji akadondoka, kisha wazee wakachukua begi wakasepa. E bana, mimi ni yule yule Kingson, chuma kingine hiki hapa kikali cha miaka hiyo. Hutaki kumiss hata episode moja. Muhimu ni wewe kusubscribe na pia kuendelea kusupport channel hii. Naomba sana tusupport channel yetu ili tufikie subscriber 100,000, na naamini tutafika kwa support yenu, au sio wadau? Sasa kumbe mchezo mzima Ciara alikuwa anashuhudia, akaona hii mbona kesi, ikabidi aondoke. Sasa ile anaondoka, haja akawa anamuita kwa kuomba msaada. Sasa unajua tena wadada wengine wana huruma bana, maana sio wote wako hivi. Sio wote wana moyo kama huyu. Ikabidi tu arudi. Akamuuliza Raji kama yuko sawa. Naja akamuuliza eti Naja tena, sio Naja bana. Ciara akamuuliza Raji uko sawa? Raji akamwambia kama Ciara anaweza kuendesha gari. Ciara akasema hapana, ngoja niite taxi. Basi bwana, ikabidi aite taxi pale, taxi ikaja, wakamchukua kisha wakampeleka hospitali. Kufika hospitali, nesi akamuuliza Ciara kama amekuja na ripoti ya polisi, na Ciara akasema hapana. Nesi akasema dokta hawezi kumtibia kama hana ripoti yoyote kutoka polisi. Kwa hiyo kama unaweza uende kituo cha polisi ukachukue haraka kabla mgonjwa hajapoteza maisha, ila kwa sasa tutampatia tu huduma ya kwanza, ila hiyo ni muhimu zaidi. Basi Ciara ikabidi tu atoke zake pale akatafute kituo cha polisi kilipo. Akafika bwana kituoni, akasalimia bwana, habari za saa hizi ofisa? Ofisa akajibu usalama, tukusaidia nini? Ciara akasema nimeagizwa hospitali nije kuchukua polisi ripoti hapa. Polisi wakamuuliza ripoti ya nini? Akasema ripoti ya mtu aliyepigwa risasi na wahalifu. Polisi wakamuuliza, yani unataka ripoti ya mtu aliyepigwa risasi na polisi au unamaanisha nini? Ciara akasema hapana ofisa, mtu alipigwa risasi na watu wabaya, niliona hilo tukio lote, nikamchukua nikampeleka hospitali. Kwa hiyo yupo hoi anasubiri tu ripoti yenu ili aweze kuhudumiwa. Polisi nao wakamwambia hatuwezi kukupa ripoti bila kumuona huyo mtu aliyopigwa risasi, na ni kinyume cha sheria. Ciara akamwambia basi twendeni na polisi, twende na polisi mmoja, akamcheki pale, alafu muweze kumsaidia kabla hajafa, anaweza kufa eti. Polisi wakamwambia wewe unataka kutuweka sisi matatizoni sio? Au tukuweke selo akili kurudi? Ciara akaona selo tena, ikabidi tu aondoke zake arudi hospitali. Sasa huko hospitali bado Raji hajaanza matibabu eti. Nesi mmoja akasema jamani, huyu mgonjwa atakufa hapa eti. Kidogo Ciara naye akaingia. Daktari akamwambia mbona umechelewa, alafu kama utake maisha ya huyu ndugu yako bora ukamtoa tu hapa. Binti akasema nimekosa ripoti. Daktari akasema nilikuambia kuwa hatuwezi kumhudumia mgonjwa kama hana ripoti ya polisi. Unaambiwa dokta aliondoka ise, mpaka Ciara akabaki anashangaa, hivi huyu kweli ni mtu au ni mnyama? Hivi unakataa kumhudumia mtu eti kisa tu hana ripoti kutoka kwa polisi? Wangemhudumia kwanza kuokoa maisha yake, kisha vifate bana vitu vingine. Sasa si anakufa huyu eti. Nesi wa mapokezi akaja akampatia karatasi kwa siri, akamwambia nenda ukatafute hizi dawa pharmacy, ujitahidi kufanya haraka. Basi bwana bibi akaingia mtaani kuanza kutafuta duka la madawa lilipo ili aweze kumsaidia mtu ambaye hata hamjui. Muda mwingine ubinadamu au utu ni kumsaidia mtu ambaye hata humjui. Huwezi jua huyo mtu uliyemsaidia leo ni nani kesho. Sasa baadaye Ciara akapewa maelekezo aende kwa kina Raji ili akawape taarifa kitu kilichotokea. Sasa akawa anaulizia, akaelekezwa na kufika akamkuta mama yake Raji, akamwambia kila kitu kwa huwa Raji yuko hospitali amepata matatizo hivi na hivi. Mama ikabidi sasa akurupuke pale ili apelekwe huko aliko mwanaye akamuone. Wiki tatu baadaye Raji anaendelea vizuri bana. Sasa Raji, mnakumbuka alipewa msaada na Ciara. Sasa anataka kumshukuru ila shida hajui atampata wapi na namba ya simu hana. Akawa anamwambia mama yake ampe namba ya Ciara, lakini mama akasema kuwa yeye Namba hana. Raji akaona mama ni kama vile hataki tu kumpa kwa sababu alikuwa naye bega kwa bega na Ciara. Inakuwaje akose mawasiliano yake? Dada yake akamwambia Raji kwamba wewe usijali, yule msichana anapajua hapa vizuri, kwa hiyo atakuja tu, endelea tu kusubiri. Wewe kuwa na subira, ondoa shaka, atakuja. Raji akaona nyie mnaniletea mambo meusi. Akaamua tu aondoke, akamfuate mwenyewe. Akawa anapita tu barabarani huku anaulizia, si unajua watu wema sasa hivi wapo wachache duniani, ukipata naye kusaidia usisahau kutoa shukrani bana. Sasa mwamba akatafuta we hadi akachoka, akarudi tu home, yuko hoi. Akawa anajiuliza, Ciara uko wapi? Mbona nakutafuta sikupati, uko wapi? Mara kidogo simu yake ikaita, alikuwa ni rafiki yake. Anamwambia, inakuwaje unakaa mwenyewe usiku huu mzee? Twende zetu party basi ukatoe mawazo. Raji akasema basi fresh, nisubiri na kuja muda si mrefu. Sasa usiku wa party ukafika bana, Raji yuko ndani akiwa na rafiki yake. Ukafika muda wa show bana. Host akasema sasa namleta kwenu Malkia Ciara. Bana kumbe Ciara ni mwimbaji. Alafu kumbuka Raji anamtafuta kinoma. Sasa ile kumuona tu akamwambia rafiki yake, unamuona yule msichana yule ndiye aliyeniokoa maisha yangu. Rafiki yake akasema unamaanisha yule msichana ameokoa maisha yako mzee? Raji akasema ndio. Rafiki yake akasema mzee, mbona hafanani? Raji akasema kumbe ni msichana wa klabu. Ese nimetokea kumpenda sana. Basi wakaendelea kupata burudani pale kutoka kwa Ciara. Ila Ciara mrembo bwana, si unamuona mwenyewe. Pisi alafu ina roho nzuri. Si unakuwa pisi alafu roho yako kama pisibutu. Namna gani bwana? Baada ya show Raji akamfuata mrembo. Raji akasema mambo Ciara. Ciara akaitikia poa Raji, na kuona umepona eh? Raji akasema ya niko poa, lakini nakushukuru sana kwa kila kitu ulichonifanyia. Kwa kweli yani sijui nisemeje, lakini nashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu. Umeweka deni kubwa sana kwangu na natakiwa kulilipa hilo. Ciara akasema usijali, unakaribishwa. Raji akamwambia ujue ulitoweka ghafla nikakutafuta mpaka mahali ambapo ajali ilitokea kama wiki hivi. Ciara akasema kweli, lakini sasa si umenipata? Raji akasema ndio, ila nataka nikuambie kitu japo kitakuwa mapema, ila huwe ndo ukweli kwangu. Ninakupenda eti. Ciara akasema jamani, hata unijui? Raji akasema kweli, lakini ninachojua mimi moyoni ninakupenda. Hilo kwangu ndo muhimu sana. Ciara akasema da, umenifurahisha sasa. Sio kukutana na hisia kama hizo. Kumpenda mtu kwa muda mfupi hivyo. Hao umetisha. Akamwambia Raji, mimi ni yatima na maskini. Mbona kama sio level zako hivi? Raji akamwambia upendo huchagui, upendo hauchagui hayo. Ni kile tu moyo unaogopa, lakini nina hisia kabisa na wewe. Unaambiwa Raji alimsoundisha sana Ciara kwa muda. Hadi pisi ikalegea bana. Si unajua tena wadada wenyewe wanaogopa ukimtongoza akupe jibu mapema hivyo hivyo, utamshtukia eti. Kwa hiyo usichoke kupambana mzee, pambania, kama unapambania wewe pambanie, mpambanie, mwisho wa siku atakubali tu, atalegeza. Basi leo Raji akaletwa hadi nyumbani kwa kina Ciara. Ciara akamleta pale, kisha akawa anamtambulisha mdogo wake wa kike anaitwa Debbie, na Joe naye akamtambulisha rafiki yake anaitwa Bobby. Ikabidi wakaribishwe tena hadi ndani ba. Sasa leo Beyonce mtoto wa rais yuko kwenye supermarket, amekuja kufanya shopping. Yuko na walinzi kibao muda wote. Wakati anachagua anakutana na Raji. Raji naye alikuwa kwenye supermarket, naye anajichagulia chochote kitu kinachomfaa. Sasa Raji alikuwa amepaka unyunyu, perfume bwana, ambayo eneo lote ilikuwa inanukia. Na ilikuwa inanukia yeye tu eneo lote hilo. Yaani Beyonce amepishana tu na Raji. Ile harufu Beyonce ikamvutia sana mpaka akawa anamwangalia tu jicho la wizi, anajisemea tu jamani, huyu kaka mbona mnanukia hivi jamani? Uzalendo kamshinda bwana Beyonce, ikabidi ashoboke mwenyewe kwa mshikaji. Oh, mambo vipi we mkaka? Raji akasema poa. Beyonce akasema nimependa sana perfume yako, inanukia tangu niko kule, hivi inaitwaje? Raji akasema hii inaitwa Kingston. Beyonce akasema wow, ni nzuri. Jina langu ni Beyonce, mimi ni mtoto wa rais wa nchi hii. Yaani kama kaulizwa vile. Raji akasema okay. Nilihisi sura kama nilisha kuiona mahali. Nimekumbuka ni kweli, ilikuwa jana tu niliiona kwenye TV. Mimi naitwa Raji, nimefurahi sana kukutana na wewe. Kisha mwamba akawa kama vile anataka kuondoka hivi. Yaani hataki kabisa shobo. Angekuwa ndugu yangu Toso utoso wa kitaa, aache bahati zari kama hili la mentali limuondokee. Unawezaje kuondoka mzee? Unaondokaje? Hujachukua hata namba mzee. Mtoto wa rais anakushobokea au unataka kujiondokea? Au Toso mambo gani bana? Beyonce akasema jamani, wewe mkaka ni mzuri eti. You are handsome. Raji akajichekesha pale akasema asante bana. Kisha Kama vile anataka kusepa tena. Binti akasema nitakulipia. Raji akasema hapana, nitamudu tu. Beyonce akasema hamna shida, wewe kuwa na amani, kuwa na uhuru. Raji ikabidi tu akubali tu pale. Akasema sawa, nashukuru. Kisha Beyonce akatoa kadi ya namba kisha akampatia Raji. Baada ya hapo akamwambia natamani nikutane na wewe tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo baadaye usisahau kunipigia. Yaani Raji akasema sawa, usijali. Unaambiwaje? Raji katongoza na mtoto wa rais, mtoto wa tajiri. Tena mtoto mwenyewe katoa namba mwenyewe na nasisitiza kwamba mshikaji ampigie. Zalila mental. Hizi bahati bwana jamani, hizi bahati hapa Bongo zilimpataga mmoja tu, Profesa J. Sijui nani mwingine ilimpataga hii bahati. Kama isha kupata hii bahati wewe dondosha comment hapo. Unaambiwa Raji alipelekwa hadi Ikulu, akatembezwa kila mahali. Baadaye Raji akamwambia Beyonce, hongera unaishi sehemu nzuri. Beyonce akamwambia bado kuna sehemu nyingi sijakuonyesha. Raji akamuuliza kwa hiyo hii sehemu yote ni yako au? Binti akasema ndiyo, mzee amenipa hii kwa sababu mimi ndio mtoto wake wa pekee ambaye niko hapa. Raja akasema nimevutiwa sana. Beyonce akasema ila hakika wewe mkaka ni mzuri eti. Nahisi wanawake wengi kama vile wanakugombania, wanakung'ang'ania. Raja akacheka tu akasema hamna. Bia akamuuliza kwa hiyo unapenda mwanamke wa aina gani? Raja akasema mwanamke hapo napenda mwanamke mtulivu, asiwe mwongeaji sana, awe mpole. Beyonce akasema kwa hiyo mimi unaweza kunielezeaje? Raja akasema wewe unaonekana mzuri, una hela, mkarimu, mwaminifu, ila anachopenda kwako zaidi akili yako, tunaonekana una akili sana. Beyonce akasema ndio hicho tu, hamna kingine. Raja akasema kingine, kingine hakuna, maana sijui upande wako wa pili ukoje. Ikabidi tu aishie hapo. Binti alijua kwamba mwamba atasema tu labda nimetokea kukupenda nini, ila mshikaji kawa mkavu kabisa, yani hata wazi. Sasa siku zikazidi kwenda. Kwa upande wa Siala, mshikaji anampenda sana, yani ametokea kumpenda sana kabisa. Akawa anamtoa shopping nini, ukiangalia unaona kabisa hawa watu wameendana, wamependana kabisa yani. Baadaye wakakutana usiku, Raja anamuuliza Siala, kwa hiyo unataka kuniambia kuwa una bikra, wewe ni bikra? Bidada akasema ndio. Raja akacheka akasema wewe nilikuona klabu. Wewe si mtu wa klabu, yani klabu unawezaje kuwa hivyo? Siala akasema kwa hiyo unataka kunichezea kisha uniache, si ndio? Kisa tu umeniona mimi ni mtu wa klabu kuona nichukulia poa tu. Raja akasema hapana, sina maana hiyo, ila ujue kwenye nchi ni wewe peke yako ambaye nimeona. Sina mtu mwingine ninayempenda zaidi yako. Na nakuahidi ukinipa nitaitunza hadi kifo kitakaponitenganisha. Bidada akaona kweli au maneno tu, ikabidi tu amwachie mwamba uwanja ili aipige. Sasa cha kushangaza leo Beyonce amekuja kwa kina Raji. So unajua tena anaelekea kuwa mkwe. Mama akasema kwa kweli baba yako anafanya kazi nzuri sana kuliko marais wote waliopita. Beyonce akasema asante sana kwa kumheshimisha baba yangu. Wakawa wanaendelea kupata chakula pale nini story nini kucheka. Beyonce akasema mama, mimi naomba niwaache. Mama akasema mbona mapema yote hiyo? Karibu basi tena, usiishie hapo na kuja kuja. Beyonce akatoa cheki akasema hii ni dola 5,000. Akampatia mama mkwe. Mama akasema jamani jamani jamani, asante binti yangu. Kumbukeni hapo Beyonce hajaingia kwenye mahusiano na Raji ya kimapenzi. Anatengeneza tu njia mapema. Kisha akachukua cheki nyingine ya dola 1,000 akampatia wifi yake, yani mdogo wake Raji. Ni mwendo wa cheki tu dadeke. Unaambiwa walishukuru mpaka mama mkwe akatamani hata kumpigia magoti. Unajua tena mwenye hela akiingia kwenu kuna watu wanaona kama vile Mungu ndo kashuka leo yani. Sasa uchao mwingi nini ili wapate chochote kitu. Basi Raji ikabidi amtoe pale akamfikisha hadi kwao. Sasa Beyonce akaona kama mshikaji ni kama vile ana mawazo hivi, ikabidi amsimamishe kisha amuulize vipi, uko sawa kweli? Mbona kama huna raha hivi? Raji akasema kuna kitu tu hakiko sawa lakini nitakuwa fresh. Beyonce akasema unajua mimi nimetokea kukupenda sana Raji. Raji hata mawazo hayo hata hayapo hapo. Beyonce akasema jamani Raji, sema basi kitu. Raji akasema sijui hata nisemeje. Yaani sijui hata niseme nini, ila kwa sasa hivi siko sawa, naomba nipe muda kidogo nilifikirie hilo. Basi bwana, taratibu taratibu akaanza kutengeneza kwa karibu fulani hivi ambako kataleta vitu fulani hivi, ila kwa Beyonce yani ilikuwa kazimika kinoma kwa mshikaji Raji. Yani muda wote Raji anaongea, Beyonce anamtazama tu vimacho fulani hivi kwamba we mkaka jamani. Baadaye bwana Beyonce akamuingiza Raji chumbani. Anakulala. Raji akauliza sasa kwa nini umenileta hapa? Jamani, swali gani hili Raji unauliza mzee? Pisa akamuuliza we Ina maana bado hujaelewa yani kwa nini umekuja kufuata nini chumbani kwako? Sasa Raji naye swali gani? Au hauhudhurii vikao ndugu yetu? Beyonce akasema jamani, ina maana hujajua tu. Mimi nakupenda eti Raji. Raji akasema hilo tu. Mbona hata mimi nakupenda? Unadhani Beyonce alilemba? Na hivi ni mtoto wa rais alikuwa na upulu wake, kilichoendelea wala mimi sikuwepo. Nakwambia ilikuwa bata tu, mwamba anajipigia toto la kishua. Kawa mwenye nyumba bana. Yaani anatawala nyumba nzima yani. Sasa ujue Raji sasa hivi ana wanawake wawili. Anachofanya anaenda kuzichuma kule kwa Beyonce, alafu anakuja kuzitumia kwa Ciara. Leo kamfanyia bonge la surprise yani, kamletea gari mpya. Unaambiwa Ciara hakuamini. Sasa mwamba akaulizwa na Ciara, hii pesa yote umeitoa wapi ya kununua hili gari? Jamaa akasema hii gari amenipa rafiki yangu anaitwa Beyonce. Ciara akasema kumbe ametoa mwanamke mwenzangu. Yeye akasema wewe hebu furahia. Mimi Beyonce ni rafiki yangu tu, alafu mimi na wewe ni damu. Yaani damu zimeendana. Yaani mimi na wewe ni hivi. Rafiki yake akakazia, yani zimebandana, ni kula maisha wewe. Unaambiwa kwa sasa watu wa hivi wako wengi. Yani anazichuma kwako alafu anaenda kula na yule mtu wake wa ndoto. Kwa hiyo shauri yako. Sasa leo tena Beyonce kawatembelea wakwe zake. Kawa ameingia pale anapiga mastori nao, ifo na nini. Wakawa wanafurahia, si unajua tena mtoto wa rais. Kwa hiyo mama anaona hapa nimepata mkwe, kijana wangu tu mwenyewe azingue yeye, ashindwe yeye tu. Lakini ghafla Raji akaingia na Ciara. Patamu hapo. Jamaa akasema Beyonce kumbe upo hapa. Beyonce akamuuliza Raji, unatoka wapi? Raji akasema nilikuwa kwa rafiki yangu, alafu sijawatambulisha, kumbe huyu ni Ciara. Ciara huyu ni Beyonce, yule niliyekwambiaga, yani ni mtu muhimu sana kwetu. Mpe tu hai. Ciara akasema oh, kumbe. Akampa mkono ndugu Beyonce. Ndugu Beyonce akawa anawaangalia ni kama vile kitu fulani hivi. Akawa anauangalia tu. Raji akasema sio shida. Jamani, naomba niwatambulishe Ciara. Mimi napenda kumuita Sisi. Ciara ni mchumba wangu. Oya, kila mtu alimpiga jicho. Hakuamini anachokisikia kwamba yani mshikaji anaongea mbele ya Beyonce. Na Beyonce ameshajipakulia manyama kwa mama mkwe na wifi. Na Raji ameshafanya mapenzi na Beyonce. Kwamba kuashiria tayari wameshaingia kwenye mapenzi rasmi. Leo anamleta Ciara, anamtambulisha mbele yao. Eti patatosha kweli hapa. Sehemu ya kwanza ya mzigo huu inaishia hapa. Sijui itakuwaje, wazazi watampokea kweli Ciara maskini, wamwache tajiri, toto la rais? Beyonce atachukua maamuzi gani kwa Raji? Na tayari ameshamchezea, ni ameshapigwa, ameshaichapa Raji. Hebu subscribe ili sehemu ya pili usikose. Mimi ni Kingson. Sehemu ya pili naileta hapa sasa hivi. Tukutane episode ya pili.